Pambana, we shika vyako, we pambana na hali yako.
Pambana. Ehe.
Yeah, man.
Poa sana. Kuna jamaa anaitwa Henry hapa ameshika hii jib, hii camera 4.
Yeah, man.
Amefurahi sana kukuona hapa manake yeye ni wa area ya nyumbani.
Peace, bro.
Yeah, ako Sonzo. Karibu sana.
Nashukuru sana, Willis.
Umepambana lakini sasa uko na Fly Girl.
Sana. Fly Girl.
So tuambie kwanza about the brand new song, which is Fly Girl.
So Fly Girl is a song naweza kuita anthem ya boy child.
Okay.
It's an anthem for the boy child.
Yes.
Ni song ya ku encourage tu ma boy child wafukuze dreams zao. You know, when you see a chick is outside your league, eh?
Yeah.
Unaona, hey, hapa sifiki. Unaanza kudidimia, unakunja mkia.
Yeah.
Lakini mimi niko hapa kuambia Fly Girl ni possible. Push on, push on, utasikizwa.
Unaenda hapo kama simba mwenyewe.
Unajibamba tu.
Unajipamba. You never know what will happen. You put yourself out there.
Yeah, man. True.
So when you're writing the song, is it a personal experience? Kitu ile kuhappenia ama unataka tu kuencourage boy child yenyewe juu tumeumia bana?
Imenihappenia, unajua wasanii sana sana, Willis, tunatoa emotion zetu kwa miziki.
Okay.
Imenihappenia sana.
Sana, si mara moja.
Okay, sio sana hiyo ya lakini imenihappenia.
Yes.
Yeah, nimecheki mama nikasema damn. That chick fine as. Lakini nikijaribu
Anakuambia psh.
tuck to the hand.
Yeah.
Naona. Lakini napambana tu.
Pole bana.
Yeah.
Usijali. It gets better.
True.
I guarantee you it gets better. So for like vile unasema Henry amefurahi sana. I normally ask this to a lot of artists because where we come from sometimes inaweza kuconfine uitwe artist wa hiyo area peke yake.
Yes. True.
And it's okay for those who do music in vernacular, which is cool and it's great, but it cuts across, like Samidoh pia alikuwa na cut across kila kitu. So for you, when you coming from, you're an American.
Kabisa.
Yeah.
From 012.
Yes, man. So tell us how that background ilikusaidia na vile una incorporate kwa music and how you're pushing through regardless.
Okay, about that ni Meru, industry ya Meru imekuwa ikigrow slowly sana kimziki.
Okay.
Lakini nashukuru sana Keifa Watanashati ameleta change. Keifa, una watch, big up maze Keifa.
Keifa, big up thing. Na umepotea sana Meru. Tembea tembea huku.
Wako na Alex Naibei, full team, they're watching.
Yes.
Danny Prince, my video director, they are all watching right now. So big up sana guys. So wameinua industry kutoka scratch.
Right.
Ungekuja Meru some years back, there was no music like wase, okay, watu walikuwa naimba, but then ayuko like watu wanaimba wanaenda kusikiza home wakifua because hakuna place ya kuweka mziki, like hakuna, okay, there is no hata body ya kugovern mziki hakuna, unaona?
Yeah, cool. That's right. Yes.
So tumegrow sana sana kwa kiwango cha kuingia mijini sasa tunapiga miziki yani inasikilizwa kote kote.
Yeah.
Yeah.
That's a good thing. And a big shout out again to K for always kupromote.
Kabisa, kwanza hapa ni nyumbani yani.
Yeah, hapa na ni home, hapa, hatubagui. Yeah, karibu sana anytime.
Tunashukuru sana Willis. Yes.
So Fly Girl iko out, and of course wa Kenya vile tunawajua, next thing wanataka another thing again. So are you looking to work with other artists, collaborate maybe?
Very true. Yeah, hizo, I mean, yote ni iko mipangoni sasa.
Okay.
Yeah, it's all under nini strategy tunaangalia mwaka huu ni kutoa back to back.
Back to back.
Yes, hakuna kulala. Yeah, this time tutakusumbua sana. Kwa simu tutapiga.
Ni sawa. Namba ni ile ile, njia ni ile ile. Itakuwa tu sawa.
Yes.
It's good. It's good to have you here and to good to have you perform.
Yeah.
We want you to perform that song, but before that, nataka uongee na watu wa Meru kidogo, alafu pia utupatie your social media handles, sisi tukufuate pale mazee.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana watu ambao wamekuwa nyuma yangu, watu ambao wamenipush.
Yes.
Yaani mpaka sasa nimesimama hapo na wewe Willis ni sababu yao.
Kabisa.
So ningependa kumshukuru Mutindwa Mustak, ningependa kushukuru Ramja anasikiza pale, Yagi Mafuko Industries anasikiza pale, na Ramesh Silver Spread anasikiza. Yani hao ndo watu wamenipush. Unajua mara nyingine wasanii lazima tupate ile push sababu financially Financially mfuko hapa tutapiga maluku kabisa, yani utapiga luku fresh, lakini mfuko wapi?
Mshikwe mkono yani. Na gava inawapatia tu, oh, mastori.
Very true, very true.
Lakini pesa imejaa kutoka China.
Na kwa fans wangu out there, keep supporting Jaysoul, keep listening to my music.
That's right.
There is more coming. Subscribe social media zangu unanipata at Jaysoul Ipitch everywhere, IG, Twitter, kila mahali unanipata at Jaysoul Ipitch. Ingia sasa hivi, wacha kuniangalia, ingia sasa hivi.
Ungie mpate hivyo, even as he sings this next song, Fly Girl, to every fly girl out there, to every boy child mwenye umeona a fly girl, this is the year, boy shout, shoot your shot, sema.
Shoot your shot, you never know.
Sema unachotaka.
You never know.
And the same is for the girl child. Ukiona hata wewe jamaa amelegea kidogo, sukuma tu, just a little, usijibwage pia yote, just hint kidogo tu, alafu unawachilia.
Kabisa. Na wakitaka kuisikia live 12 to 14th mwezi huu pale Meru kuna bonge la show inaitwa Base Yetu. Mapool tournament pale, yani itakuwa ni mbaya mbaya. Hapo ndo na perform show yangu ya kwanza. Ndo uzuri wa kuwa na management.
Wonderful.
Unaona?
Yes.
Management inashughulika, iko huko, mimi niko interview pande hii. So wasanii wote unaanza anza, tafuta management. Ukiwa peke yako utaweza. Ngumu sana. Yes.